Ndugu mtazamaji wa 360 TV, na mimi ni Hassan Kugwile Kingo Mzungu, mume wa mtu. Leo nipo katika mto wa Msimbazi, eneo la Msimbazi au Tabata Vingunguti. Eneo hili shughuli za kijamii zikiendelea. Hapo nyuma kwangu kuna shughuli za kijamii kama uchimbaji wa mchanga na sehemu za huku na sehemu za huku kuna watu wakota vyuma. Hili linakaliwa na wakazi wengi au watu wengi ikiwemo watoto, vijana, wazee, wanawake. Moja hapo kuna mtoto yupo karibu na eneo la taka. Yupo karibu na taka hii, ina madhara kwake au ina madhara kwa jamii nzima iwapo taka hizi akizishika na kuingiza mdomoni. Tujitahidi wananchi wa maeneo haya, tusitupe taka katika mto wa Msimbazi, tusitupe taka katika maji yanayotiririka kuenea maeneo mengi hapa Dar es Salaam.
Unatuasili kama sisi wanafunzi tukiwa tunaenda shule tunavuka mto wa Msimbazi tunapata fungus, maanake taka ni chafu, alafu wanatupa taka kwenye maji ovyo, yani kila sehemu wanatupa taka. Kwa hiyo sisi tunapata shida kweli tukivuka maji kwenda shule.
Kuna madhara mengi katika utupaji taka katika mto wa mito mbalimbali, hasa mto Msimbazi peke yake. Kwa mfano mojawapo unaweza kuwa na fangasi au kipindupindu au ugonjwa wa kuharisha, wa kuhara au ugonjwa hata vipele katika mwili kwa viongozi, kwa ngozi nyepesi au ngozi laini, kwa mfano kwa watoto. La kusikitisha katika eneo haya, wananchi wenyewe wa makazi wa maeneo haya hawajali na wala hawana jambo la kuthubutu la kuzuia utupaji wa taka. Wanaona jambo la utupaji wa taka ni kawaida tu, ni jambo la kawaida katika maeneo haya. Hello, mambo zenu vijana?
Poa.
Nyinyi ni wakazi wa maeneo Msimbazi? Vipi, hamuoni madhara yote kwenye karibu na taka hapa? Kukaa karibu na taka.
Tunaona.
Mnaweza mkaumwa nini? Fangasi au sio?
Kipindupindu.
Nini?
Kipindupindu.
Naweza ukaumwa kipindupindu, wanasema naweza ukaumwa kipindupindu. Sasa mmejifunza vipi jinsi ya kujikinga na madhara ya kipindupindu?
Tusisogee karibu na takataka.
Wanakuambia tusisogee karibu na takataka. Haya ndio maeneo, hawa ni watoto ambao wanakaa karibu na maeneo haya ya Msimbazi ambayo yamezungukwa na taka. Nimeendelea kukuonesha maeneo haya yote ya Msimbazi na vijana wanaoishi karibu na maeneo haya, madhara gani wanayapata, na walishakwambia madhara ambao wanayopata kukaa karibu au kucheza mazingira ya taka. Je, wananchi wana jukumu gani katika kulinda maeneo haya? Wananchi wana elimu gani juu ya taka, utupaji taka katika mto wa Msimbazi? Je, sijajua, je, elimu zote zinazotolewa na serikali au mashirika mbalimbali ya daktari juu ya utupaji wa taka katika mazingira ya mtoni au mazingira ya utiririkaji wa maji, elimu hiyo wanaipata au elimu wameipata au wameipuzia vipi wananchi hawa? Je, wananchi au Watanzania tubadilike, tubadilike kulingana na mazingira. Muda unakwenda, wakati unabadilika. Sasa hivi tupo katika teknolojia, tubadilike Watanzania.